To my channel. And also press this bell icon.
Nimezungumza na mashabiki wengi wa Simba ambao ni wenzako pia, wanasema kuwa shida mwalimu aondoke amwachie Mgunda. Mnadhani wako sahihi kusema kwamba mwalimu Robertinho aondoke achie timu?
Hapana, hizo ni hulka timu inapokuwa imefungwa, wachezaji wa mashabiki wanakuwa na mhemko. Kama muona kwamba mashabiki asilimia kubwa wao wanapenda matokeo. Wanapenda furaha. Na kwenye mpira tunaambiwa kwamba kuna matokeo ya aina tatu: kufungwa, kushinda, kusare. Kwa hiyo kwani huyo Mgunda iko wapi? Si yupo Simba? Mgunda anapenda Simba ifungwe? Jibu ni kwamba hapana, kwa sababu yeye pia ni kibarua chake, na kuna muda mwingi pia yeye huwa anamshauri. Tunamuona anamshauri kwenye 1 2 3 ili timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo ni mihemko ambayo tumeshaizoea kwamba mashabiki timu inapokuwa imepoteza kila mtu anaongea lake, hawaangalii kwamba timu ikoje. Wachezaji kwanza wameingia leo, ile quality ya Chama, quality ya Saido, wachezaji wote leo wamecheza chini ya kiwango. Mimi ninavyoongea hapa imani imeshanitoka kwa sababu ya kikosi changu. Kikosi cha Simba sio kizuri kwa msimu huu.
Kipindi cha dirisha dogo linafanyika usajili, nyinyi mlikuwa mna vibe, mna hype, mnasema anayekuja ni hatari, anayekuja ni hatari. Lakini siku mkipata matokeo mabaya kama ilivyo ada kwa mashabiki, ndio mnatoa makucha. Nimezungumza pia na mashabiki wengine pale kwa sema sasa bwana mwenyekiti ndo aondoke ndo shida, kwa sababu nakumbuka siku ya uchaguzi hapa kulikuwa na mechi uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikazungumza na mashabiki wa Simba, wakasema aliyeleta basi na aliyemleta Manzoki huyo ndo achaguliwe. Leo mmepoteza, mnasema mwenyekiti hafai, yeye ndo na uongozi wake uachie sasa uondoke.
Mimi nasimama kwenye pointi ya uongozi kwa sababu wao ndo wanakaa na bodi kwenye kufanya usajili pamoja na meneja wa timu ambaye ni kocha, kwamba wanamsajili, tunauza wachezaji, tunafanya pressing ya mchezaji yule ambaye ameuzwa, mchezaji huyu ana quality gani? Kwa sababu mfano mzuri kwa wenzetu, wenzetu wanavunja mikataba. Tunamchukua mchezaji tunavunja mkataba, na ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye ligi, anakuja pale kucheza, anakuja ku place nafasi ya mtu ambaye ameondoka. Mtu mzuri kama Kennedy Musonda, mtu labda ambaye na mfano mzuri labda kama Aziz Ki, ni wachezaji ambao kila Mtanzania ambaye anajua Aziz Ki mkataba wake ulivunjwa. Sijui unaelewa? Na Kennedy Musonda mkataba ulivunjwa. Kwa hiyo ina maana ni wachezaji ambao wanakuja kufanya pressing ya kuja kuisababishia Yanga kuja kuweza kuleta chachu. Sasa sisi tunamchukua mchezaji kama Sawadogo. Unamjua Sawadogo ametokea wapi? Sawadogo amekaa mwaka mzima alikuwa hana timu. Tumemchukua mchezaji wa bure. Kwa hiyo tunapenda vitu line line kwenye timu kubwa kama Simba. Kitu hicho hakiwezi kutupa impact. Simba ni klabu kubwa, Simba ni brand kubwa. Tufanye kitu wa kuja kuipa matokeo Simba na kuipa sifa kubwa katika bara la Afrika. Sisi hatufanyi hivyo. Kwa kuna ujanja ujanja ndani ya Simba. Hatuchukui wachezaji ambao wana quality. Shida ni nini?
Lakini mnasema nyewe mna fedha.
Fedha hakuna hicho kitu. Simba una fedha unaipatia wapi?
Kuna bii zile za mwekezaji.
Mwekezaji mimi sina uhakika kama zipo. Mimi sina uhakika kwa sababu mimi nafuatilia vyombo vya habari, wengi tunaambiwa kwamba zipo, hazipo. Kwa hiyo kuna 50-50, either zipo au la hakuna. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa tufanye kitu ambacho kinahitajika kwenye klabu kubwa kama Simba. Tuchukue wachezaji wenye quality kuja kuipa Simba matokeo. Sawadogo tumesikia hajawahi kucheza mwaka mzima. Leo hii anakuja Simba anafanyiwa kama trial. Mambo yake yale unamuona anakata upepo, hawezi kucheza dakika 90. Hawezi. Kwa hiyo tunachoomba sisi kwamba hili ni funzo. Tunaumia mashabiki, tunaumia wapenda timu. Unakumbuka kuna kipindi uwanja ulikuwa mtupu, Simba wameamua sasa kufanya hii harambee ya kupita mitaani, at least kuleta hamasa ili watu warudi viwanjani. Lakini je, mnatupa hamasa? Tunayo timu ambayo inaenda kushindana?